Yes, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sport TV, kituo bora cha kupata habari zote za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo zinazojiri ndani ya soka la Tanzania, bila kusahau nje ya soka la Tanzania. Tunataka tukufahamishe ya kwamba kikosi cha Taifa Stars hakikuenda bure kwenye mashindano ya AFCON 2023 yaliyofanyika kule nchini Ivory Coast baada ya kutolewa hatua ya makundi wakishika nafasi ya 4 katika kundi F. Licha ya kushindwa kufuzu hatua ya 16 bora ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kupata shilingi bilioni 1.2 baada ya kumaliza hatua ya makundi ya fainali za AFCON ikiwa nafasi ya 4. Kiasi hicho cha fedha ni zawadi inayopata timu ya mwisho kwenye kundi kwa mujibu wa tovuti ya shirikisho la soka Afrika CAF, huku timu zilizomaliza nafasi ya tatu zikipata bilioni 1.7 na zilizofuzu hatua ya 16 bora zikivuta bilioni 2. Katika mashindano ya mwaka huu ya CAF imeongezeka zawadi ambapo mshindi atapata zaidi ya shilingi bilioni 16 ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 4.7 kutoka shilingi bilioni 12 za Kitanzania ambazo ilipata Senegal kwa kuibuka bingwa kwenye fainali zilizopita. Msimu huu fainali bingwa ataondoka na kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 16 za Kitanzania. Kwa hiyo basi sio kinyonge, Taifa Stars wamepambana na wamepata chochote kifuta jasho cha kupoza